Usijali mpenzi, nimefurahi kusikia hivyo.
Mpenzi wangu, huyo ni mdogo wake rafiki yangu. Pengine rafiki yangu salio lake limeisha na ndio maana akaamua kunipigia yeye.
Unaniona mimi ni mtoto wa kunidanganya danganya?
Hebu acha utoto basi.
Mbona unachukua simu?
Ashia, mwambie kakako niko mahakamani anitafute baadaye.
Hai, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Wewe utapola pochi. Alafu mimi nitankaba kwa nyuma. Kisha tutakimbia maskani.
Sawa, oa baridi au chafu yangu bila kupoteza muda tunzetu.
Napata tofauti wa hisia nikiwa karibu yako. Ashia, je, tunaweza kuwa pamoja usiku wa leo?
Baby, utaaminishaje kwamba hauna mwanamke mwingine katika mahusiano zaidi na mimi?
Kumbe ni hilo tu. Siku zote Waswahili wanasema hivi, pale unapokuwa una mbio, kuna mtu anakukimbiza, inabidi usijisifie mwenyewe, hata uwe na spidi vipi. Kama kuna mtu anakukimbiza, basi unapaswa kumsifia na yule anayekukimbiza. Nina moyo mmoja tu ambao moyo huo nimeamua kukupa wewe peke yako. Na kingine, mimi ni binafsi, kwa hiyo sipendi kushare mapenzi.
Usijali mpenzi, nimefurahi kusikia hivyo.
Vipi dogo? Unaingiaje bila hodi na nipo na shemeji yako ndani?
Hey, I'm sorry bro. Nilizani ameshaondoka. Ndio maana nikaingia kwa kujiaminisha. Maana mara kwanza nilipoingia niliona viatu vyake nje. So nilivyorudi sijaviona. Nikajiaminisha kwamba ameshaondoka. I'm sorry kama nitakuwa nimeharibia mood.
Natafuta penzi kushoto, kulia latawanyika, maumivu penzi la moto, nafsi inanung'unika. Love connection inafanya napendwa na wengi, moyoni na moja tu. Love connection inafanya inanigombanisha hata na ndugu. So kama simpendi, nampenda na hilo analijua, ila tatizo moyo wangu ndo anausumbua. So kama simpendi, nampenda na hilo analijua, ila tatizo moyo ndo nafanya ananizuzua.
Sio kwa mikato ile. Wazee. Kama ligi ndo kwanza linaanza. Yes, ipo shirikisho. Ndio nimalize klabu bingwa. Ni mwendo wa mechi tu sasa hivi. Ngoja nipigie kwanza simu Ashia. Naelewaje geto.
Baby. Nisamehe sana, sikutegemea kama atarudi mapema hivi. Imekuwa ni ghafla sana.
Nakuelewa mpenzi wangu, haina haja kujitetea.
Nisamehe sana. Imekutoka kwenye mudi?
Hapana.
Kwa hiyo tunaweza kuendelea na game letu.
Haina haja ya kuomba ufunguliwe mlango wa hisia zangu wakati ufunguo nao wewe, huu uwanja ni wako.
Wow.
Hello.
Yes, hello.
Mambo.
Poa.
Samahani kama nitakuwa nimekusumbua. Najua utakuwa uko busy. Ila by the way, nilikuwa nimekumisi sana. Nilikuwa naomba kama leo utapata nafasi tuonane.
Oh master, mpenzi wangu, usiseme hivyo. Hata hivyo na usipo busy. Nipo njiani naelekea nyumbani. Muda gani?
Hata sasa hivi kama utakuwa na nafasi.
Okay, basi sawa. Tukutane tunapokutanaga.
Basi sawa. Ngoja jiandae hapa, nipo nyumbani. Natoka sasa hivi.
Baadaye.
Kisha tanuka sana jasho hii. Ngoja nibadilishe. Sio nakutana na mchumba unakuwa unanuka jasho. Niulize wewe mkulima.
Natafuta penzi kushoto, kulia latawanyika, maumivu penzi la moto, nafsi inanung'unika. Love connection inafanya napendwa na wengi, moyoni na moja tu. Love connection inafanya inanigombanisha hata na ndugu. So kama simpendi, nampenda na hilo analijua, ila tatizo moyo wangu ndo anausumbua. So kama simpendi, nampenda na hilo analijua.
Unajua nini baby? Kila unapokuwa mbali na mimi, huwa nahisi uwepo wako karibu yangu zidi yako. Unajua ni kwa nini?
Hapana, sijajua ni kwa nini. Ingependeza zaidi kama ungeniambia unauhisi kwa nini.
Sina hakika zaidi. Leo ninahisi ni upendo wa dhati uliopo ndani ya moyo wangu zidi yako. Ashia, leo naomba niwe mwazi kwako.
Mbona kama unaniogopesha?
Oh. Samahani kama nitakuwa nakuogopesha. Ila kiukweli nashindwa kuzuia hisia zangu nikiwa karibu yako. Joto lako lina haki mwili wangu kama nguo nyeupe inavyoakisi miale ya jua.
Una maana gani kusema hivyo?
Ashia, unajua tumekuwa kwenye mahusiano zaidi ya wiki 2 sasa, lakini sijafanikiwa kupata penzi lako. Na unajua kabisa hakuna urafiki kati ya hasi na chanya, na ndio maana napata tofauti wa hisia nikiwa karibu yako. Ashia, je, tunaweza kuwa pamoja usiku wa leo?
Unajua nini master? Najaribu kukuelewa lakini haitowezekana kwa sababu Kwa kipindi hichi mimi nipo kwenye siku zangu za hatari na siwezi kufanya chochote na wewe.
Oh. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Sikupanga nikuharibie furaha yako.
Usijali. Pia naomba uniwie radhi. Na pia naomba nikuahidi, kesho nikipata nafasi nitakuwa pamoja na wewe, na kama itakupendeza nitakuja nyumbani kwako.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Sawa. Naomba niwahi nyumbani, maana huu ni muda wa kuandaa chakula cha jioni.
Okay, kama utojali naweza kusindikiza?
Hapana. Hata hivyo hauna haja ya kujisumbua. Nataka nipitie mara moja pale kwa rafiki yangu, then ndo niende nyumbani.
Okay. Nakutakia mchana mwema.
Sawa. Baadaye.
Unajua sijai kuamini kweli kama ng'ombe hazeeki maini, na leo umenifanya nihisi kweli kama ng'ombe hazeeki maini. We baba, una michezo hatari. Nikajua uko kama vizazi vya sasa, maana vizazi vya 2000 kigoli kimoja tu chari.
Tatizo lako unalijaji gazeti kwa nje, inabidi uingie ndani uisome habari yenyewe ndo utajua vizuri. Nadhani ulikuwa unifahamu, sasa umenifahamu vizuri.
Kwanza tuanze hapo hapo kwenye kukufahamu. Umekuwa ukinificha sana juu ya mambo yako binafsi, maana nilikuforce unilete kwako, na leo imekuwa kama bahati kwangu kuenjoy mimi na wewe nyumbani kwako.
Unajua mpenzi, mimi ni mgeni hapa mjini, na nilivyokuwa nakuja huku nimefikia hapa kwa mdogo wangu. Kama unavyojua, nilivyomaliza tu mambo yangu ya kilimo nikawa nahangaikia mambo mengine ya kuuza mazao. Hivyo nilimtanguliza mdogo wangu huku mjini, na ndio maana nilipofika tu nikaanza kufikia kwake hapa. Hivyo nipo katika kuandaa mambo mazuri sana.
Oh, ndio maana umekamilika senta zote baba wewe.
Ni mambo ya kawaida tu hayo. Nadhani bado tupo kwenye matrela. Picha kamili inakuja.
Baby, mi naomba nijiandae niondoke basi, maana biashara zangu zimesimama kwa sababu yako.
Nilijua leo tupo siku nzima, yaani siku ilikuwa inaishia hapa, ndo nilivyojua hivyo. Maana kama unavyoniona bado niko fiti.
Amna bwana baby, si unajua mimi nisipokuwepo ofisini hakuna kinachoenda. Nitapanga siku nyingine kuja kushinda na wewe kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sawa mpenzi?
Basi niseme umefunguliwa rasmi, uko huru sasa, unaweza ukaenda.
Hujaniita naitika, jinsi nilivyo fall in love, nipe penzi la uhakika, Ama tusome kwa kitabu.
Hey binti, umekuwa zuba gani? Mbona unalia?
Nimechomwa na msumari.
Oh, pole sana. Ngoja nikusaidie. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea nyumbani.
Okay, kama tujali. Naweza kusindikiza kwenu? Maana sidhani kama tutaweza kutembea na hii hali yako.
Nitashukuru sana kwa sababu hata hivyo sidhani kama ningeweza kuvumilia haya maumivu kutembea mwenyewe.
Ah, twende nisaidie.
Nani?
Asia.
Ingia, mlango uko wazi. Oh, karibu.
Asante. Vipi? Mbona unaongea kwa wasiwasi? Tuko wengi?
Amna. Hata hivyo sikutarajia kama nitakuwa na mgeni leo.
Haya, vipi? Mbona hujaenda kazini?
Nilienda, sema nimewahi kurudi kwa sababu sijisikii vizuri leo.
Ha, babe. Yaani unapaswa na matatizo hata kunipigia simu. Ina maana nisingekuja hapa nyumbani kwako, nisingejua kama upo nyumbani.
I'm sorry. Hata hivyo sikuwa na salio. Kwanza umejuaje kama mimi nipo nyumbani leo?
Watu wanaojali uwepo wangu kwako wamenipigia simu na wameniambia umewahi kutoka kazini.
Hongera. Inavyoonekana kila ninapotembea kuna kamera zako ambazo zinanifuatilia kila hatua ninayoipiga, si ndio?
Ndio maana yake. Bafuni kuna maji?
Ya, yanatoka.
Nataka nikaoge, nikirudi na surprise yako.
Surprise? Surprise gani na umekuja mikono mitupu?
Kuwa mvumilivu. Ngoja nikaoge. Nikirudi tu utajua surprise yako.
Okay. I'm waiting you.
Taulo lako liko?
Limeloa kwa sababu hata mwenyewe nimetoka kuoga sio muda mrefu. Labda hapo nje kuna ile kanga, so ungeweza kuitumia hata ile.
Sawa, sio mbaya. Make sure you stay attention to receive your special surprise.
Hujaniita naitika, jinsi nilivyo fall in love. Nipe penzi la uhakika ama tusome kwa kitabu. Acha mimi niseme kweli, chakutana matapeli, ila kwako na mapenzi ya kweli. Oh mami lo.
Mimi nashindwa kuendelea na safari kakaangu. Yaani mguu unazidi kupata maumivu makali.
Pole sana.
Asante.
Za saizi jamani.
Salama kwema.
Kwema, mmeshindaje?
Nimeshinda poa.
Dada, hata usikae sana, nimekuja kuomba ruhusa.
Sasa vipi? Mbona hujaingia kazini leo?
Dada, si unajua mimi mdogo wako nimepata penzi jipya. Na kama unavyojua penzi jipya linavyokuwa na nguvu. Kwa hiyo leo nilienda kule kwa mpenzi wangu nikashinda naye kutwa nzima. Na kingine simu yangu ilizima chaji, sikuweza kukupa taarifa.
Penzi jipya tena? Wewe si umetoka kuachika juzi wewe?
Kwani dada, mimi nikiachika na mwanaume siruhusiwi kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine?
Acha kukurupuka, uchunguze kwanza mwanaume. Wewe ndio maana unaachika mara kwa mara, unakurupuka kwenye mapenzi wewe. Kama mahusiano umeanzisha lini? Umetoka kuachika juzi. Hiyo mwanaume mpya umepata naye lini?
Dada, nishamchunguza ndio maana nikaa naye katika mahusiano. Ametoka kule kijijini na kingine yupo huko mjini kwa ajili ya biashara zake, anaishi kwa mdogo wake.
Utamu mdogo wangu. Wanaume wote ni wale wale, au wa kijijini au wa mjini, tabia zao zinafanana. Usije wakurupuka tu hovyo, utaachika siku sio nyingi. Uwe makini, wachunguze kwanza.
Mimi dada, hapa nimekuja, sitaki masuala yako, nimekuja tu kukupa taarifa, na kingine nimechoka, huu mwili na uchovu uchovu, naomba tu nikapumzike zangu nyumbani.
Haya, sawa, kesho uwahi.
Sawa, nimekuelewa. Kazi njema.
Haya. Nywele zimependeza hizo. Samage. Mimi sielewelewi mwili wangu leo. Nimechoka choka, ngoja nikapumzike. Haya, bye mama.
Haya, bye.
Hujaniita naitika, jinsi nilivyo fall in love, nipe penzi la uhakika ama tusome kwa kitabu. Acha mimi niseme kweli, chakutana matapeli, ila kwako na mapenzi ya kweli. Oh mami lo.